Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amebainisha hayo jijini Dodoma katika uzinduzi wa mpango maendeleo ya sekta ya kilimo ngazi ya wilaya, ambapo takribani wilaya 30 nchini zimeshiriki katika uzinduzi wa mpango huo chini ya Shirikisho la Mageuzi ya Kijani Afrika AGRA.
Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Kilimo, Mifugo, imarisheni ushirika wa wakulima wetu, wafugaji wetu, wavuvi wetu, ili wawe na nguvu ya pamoja. Wanapokuwa na nguvu ya pamoja, ni rahisi kufikia pia hatua muhimu wakiwa na sauti yao moja. Ushirika ni mkombozi wa wakulima, wavuvi na wafugaji. Kila mmoja anakuwa na mazao yake, lakini waunganishwe pamoja, ni rahisi kufikiwa na kuhudumiwa kuliko kila mmoja akiwa kwa namna yake. Nendeni mkaimarishe ushirika wa makundi haya, na ushirika huu usajiliwe na taasisi yetu pale, idara yetu ya maendeleo ya jamii, ili serikali inapotaka kuwahudumia, afisa maendeleo ya jamii na afisa ushirika kwa pamoja, ni rahisi kuratibu, na huyu mkurugenzi ni rahisi kupata taarifa za maendeleo yake.
Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Innocent Bashungwa anaainisha mkakati wa wizara hiyo, huku Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki akizungumzia miongozo ya utekelezaji wa mradi huo.
Hata sisi upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI tungependa kuona jitihada kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anaifanya ya kufungua nchi, uwekezaji uje. Wawekezaji wanapokuja wanataka kuona nchi tuna land bank, na uwekezaji unafanyika katika ngazi za majiji, manispaa, halmashauri miji na halmashauri zetu. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu sana. Wakurugenzi mko hapa na wale ambao mnanisikiliza, basi haraka iwezekanavyo tayarisheni taarifa hii. Tunataka kujua kila halmashauri imejipangaje katika kutenga maeneo ya uwekezaji.
Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nitoe hakikisho tu mbele yako kwamba sisi kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi tutatoa miongozo, tutasimamia sera, sheria na kanuni ambazo zinaongoza wizara yetu ili kuhakikisha kwamba tija ambayo ni tegemeo la kila mmoja wetu imeongezeka kupitia programu hii kwenye utekelezaji wake.
Naye Naibu Waziri wa Kilimo Anthony Mavunde ameainisha malengo ya sekta ya kilimo kwa kipindi cha miaka 5, huku makamu wa rais Shirikisho la Mageuzi ya Kijani Afrika AGRA Dr. Apollos Mwafo akizungumzia mafanikio ya utekelezaji wa mpango huo.
Serikali inalenga kuimarisha kilimo ili kufikia malengo yafuatayo. Kwanza ni ukuaji wa sekta ya kilimo uongezeke kutoka asilimia 5 za sasa hadi kufikia asilimia 6.1 ifikapo mwaka 2025. Lakini la pili ni ukuaji wa sekta ndogo ya mazao uongezeke kutoka asilimia 4.1 ya mwaka 2019-2020 hadi asilimia 5.7 kwa mwaka 2025-2026. Na tatu ni mauzo ya mazao nje ya nchi kuongezeka kutoka shilingi bilioni 1.2 hadi kufikia bilioni 5 ifikapo mwaka 2025.
Now, the ASDP2 has become the roadmap for agricultural transformation in this country. And the evidence that we see from the results is showing that it's working. And one of the things that excites us about that is the fact that projects
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.